To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Sasa changamoto iliyotupata ni katika hali ya mvua iliyonyesha. Mashallah, ni mambo ya Mwenyezi Mungu, tunamshukuru. Lakini katika hali tuliyoko sasa ni usumbufu hata wa pahali pa kulala, kuweza kupumzika na watoto. Unaona mama na mtoto hapa twasinzia, na katika hali hii hatujapata usaidizi wowote ama namna ya kuweza kusaidika kidogo. Tunajaribu hata kwenda huku na huku kuangalia kama kuna rumu kwa wenzetu, tuwaombe siku moja angaa mbili haya maji yaweze kuondolewa. Lakini tuliongea pia na mwenyewe na wenzetu pia, akasema kuna mafundi, baadhi ya mafundi ambaye walikuja hapa na wakaonyeshwa, nao wakasema baada ya kupunguka kwa maji haya ndio wataanza kufanya kazi. Sasa inaonekana haya maji ni mengi, si ya kupungua leo wala si ya kuzama leo. Sasa ndio unaona mmetukuta katika hali kama hii shekhe. Mimi familia yangu ndio iko hapa na wale pia, unaona nyumba iliingia maji, tumeathirika sana. Mimi nimeathirika karibu vitu kama ya almost karibu 55,000 tukihesabu friji, TV, redio, mavitu zingine nyingi pale za nyumbani. Kwa hivyo nashukuru sana kwa kuja kwetu kututembelea kuhusu hali kama hii iliyotupata. Inshallah tuombeane Mungu.
Unataka
Hata jirani mzee kama huyu mzee mwenzetu anaweza kuongea kisa.
uchukuliwe,
Changamoto za hapa mtaani kwetu ni kuwa kukinyesha kama hivi hakuna mahali pa maji kwenda. Hapa karibuni panjengwa nyumba, nafikiri ndio ilozuia maji kupita kwenda huko. Yakitoka juu kule mlimani yakishuka mpaka hapa, huwa hatuna mahali kwa kwenda. Kama mnavyoona hapa hivi panjia maji, majirani pia nyumba zao zote zinjia maji, magodoro, ma TV, maredio, hakuna kilichosalimika. Tuomba msaada. Shukran.
Assalamu alaikum. Hali zenu?
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.